Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Haleluya, haleluya, haleluya. Mpendwa mtazamaji wangu, siku hii ya leo ninapenda nichukue wasaa huu kukusalimia kwa jina la Yesu Kristo popote pale ulipo. Mpendwa wangu, na kabla sijaanza neno la Jumapili ya leo, ningelipenda nikutambulishe jina langu. Jina langu ni Mchungaji Omega Sagi Kipemba wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, yani TAG, the House of Grace, Temeke, katika jiji la Dar es Salaam. Msikilizaji, ukiwa una Biblia, mtazamaji, ukiwa una Biblia jirani na wewe, hebu naomba fungua Biblia yako, kile kitabu cha Isaya, ile ni sura ya 57. Tutasoma kwa pamoja mstari wa 15. Nitasoma kwa jina la Yesu. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Mtazamaji wangu, niombe sasa kwa ajili ya neno la Bwana. Yehova, wewe ni Yehova, na ulipojifunua kwa Musa ukasema, mimi ni niko ambaye niko. Ninasema siku ya leo, wewe niko ambaye niko, uliyefanya ishara, maajabu na miujiza kwa wana wa Israeli toka utumwani. Unakutana na mama huyu, unakutana na baba huyu, unakutana na kijana huyu. Ni asante kwa kuwa unaliangalia neno lako ili ya kwamba ulitimilize. Ninapokea shukurani, maana utafanya kwa jina la Yesu. Unayenitazama unaweza ukasema amen. Mtazamaji wangu, kichwa cha somo la leo kinasema, unafanyeje unapoona maisha yako hayasongi mbele? Yani unafanyeje unapokabiliana na mambo mazito, yani magumu, yanayofanya akili zako zishindwe kuwaza vizuri? Unafanyeje? Ungekuwa unaandika kwa kimombo title, yani ujumbe wa leo, ningesema what do you do when in lowest moment? Mtazamaji wangu, unafanyeje wakati dunia inaposema huwezi? Unafanyeje wakati wanadamu wanaposema huwezi kupita? Unafanyeje unapogeuka kulia na kushoto, unapoenda kwa jirani yako, lakini bado unakuta hawezi kukusaidia? Lakini nina neno la baraka kwako wewe mtazamaji. Ukisoma ile Zaburi 34 na mstari ule wa 19, Biblia yangu inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, Lakini Mungu humponya nayo yote. Mtazamaji wangu, leo hii kwa dakika hizi chache, ninajua Mungu anaenda kukugusa. Tumesoma hii ya Isaya ile sura ya 57 na mstari wa 15. Tumeona ya kwamba Bible inasema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Mtazamaji, na hili ni neno la Bwana. Ni neno la Bwana linanena kwa roho wa Bwana kwa kinywa cha Isaya. Neno hili linaonyesha ni mahali papi Mungu anaweza kukaa. Nilipokuwa sijampokea Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nalijua ya kwamba Mungu anakaa kwenye jengo moja refu. Nalijua ya kwamba Mungu anapatikanika kwenye majumba ya ibada. Lakini maandiko haya yanatuonyesha siku ya leo ya kwamba pako mahali ambapo Mungu anakaa. Mahali hapo Bible hii inaonyesha ya kwamba yeye anakaa mahali palipoinuka na palipo patakatifu, na mahali pengine akaapo anakaa pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kufufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Ninataka ninene na wewe mtazamaji. Bible yangu inanena ya kwamba Mungu hafurahii na mtu yoyote anayepotelea katika dhambi. Anataka mtu mmoja afikie hatua ya kusema yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yuko Mungu anayeweza kusikia kilio cha watu wenye haja ya kupona. Na Biblia inaonyesha kwa mtu huyu ambaye ni mnyenyekevu, kwa mtu huyu ambaye anatubu, Biblia inasema ya kwamba Mungu anakaa hapo ili kuleta ufufuo. Neno hili ufufuo ni neno zito. Na kama ungekuwa uko jirani na mimi, ningesema ushangilie, maana ndani ya neno hili ninaiona nguvu, ninauona uponyaji, ninakuona kuinuliwa. Neno hili ufufuo limetokana na neno la Kiyunani anathalo, na neno hili anathalo kwa lugha ya Kimombo ni to flourish anew, yani kustawisha tena. Mungu anakaa katika roho iliyotubu na kwa mtu yule aliyenyenyekea ili kustawisha tena. Lakini tafsiri nyingine, neno hili ufufuo maana yake kwa Kiyunani ni anazao, ikiwa ina maana to live again, yani kuishi tena. Msikilizaji wangu, zipo nyakati unaweza ukawa unaona mambo hayaendi, familia yako haiendi, biashara yako haiendi, masomo yako haiendi, huduma yako haiendi, lakini Bible inaonyesha ya kwamba Mungu anakaa katikati ya mtu ambaye ametubu na ambaye amenyenyekea ili kuleta ufufuo. Na neno hili ufufuo, kama nilivyosema, ni kwamba ni kusababisha kitu kiishi tena.
Yoyote ambaye ametengwa na Mungu, yani mtu yoyote ambaye hajafikia hatua ya kumpokea Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ametengwa na Mungu. Na kwa sababu ametengwa na Mungu, anahitajika kuishi tena. Mtu yoyote aliyetengwa na Mungu amekufa kiroho, kwa kuwa hana ushirika na Mungu. Lakini liinuliwe jina la Bwana, kwa kuwa kwa mtu yoyote ambaye amenyenyekea, kwa kuwa kwa mtu yoyote ambaye ametubu, Mungu anakaa katikati yake ili asababishe uhai tena. Unaweza ukaona ya kwamba pengine umetengwa na nduguzo. Unaweza ukaona pengine kazi zako haziendi. Unaweza ukaona pengine masomo yako hayaendi. Unaweza ukaona pengine afya yako ni mbaya. Lakini ninataka niseme, nina habari njema kwako wewe mtazamaji wangu siku ya leo. Mwambie Mungu niko hapa. Mwambie Bwana nakutaka pamoja na nguvu zako. Roho wa Bwana ataingia ndani yako, atakufanya na utaishi tena. Biblia inasema ya kwamba ikiwa Roho aliyemfufua Kristo anakaa ndani yetu, ataifufua miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Haleluya! Msikilizaji wangu, ninataka tuangalie visababishi vichache kwa kutokana na maandiko haya, ile ya Isaya sura ya 57 mstari wa 15. Maana jambo kubwa tunaloliona hapa ya kwamba Mungu anakaa katikati ya waliotubu na Mungu anakaa ndani yao ya wanyenyekevu ili kuwafufua. Yako mambo machache yanayosababisha ufufuo au uamsho kwa mtu. Jambo la kwanza ni toba. Kama Biblia inavyonena, hii ya Isaya 57:15 ya kwamba Mungu yeye anakaa palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu. Mungu anakaa kwenye roho iliyotubu. Neno hili kutubu kwa Kiingereza ni repentance, na neno repentance is simply turning out or turning away, implying a change in behavior. Yani hili neno kutubu inaonyesha ni kugeuka, inaonyesha ni kurudi. Kama mtu ulikuwa unaenda kaskazini, unageuka, unageukia, unaenda kusini. Kama ni mtu ulikuwa unaenda mashariki, unageuka, unaanza kwenda magharibi. Biblia inaonyesha na mazingira mengi ambayo watu walitubu, tabia zao zilibadilika. Haleluya! Kwa hiyo neno hili kutubu maana yake ni badiliko la kitabia. Ukisoma ile Luka sura ya 19 na mstari wa 8, utaona habari fulani zinazoendelea. Na habari hii ni ya mtu mmoja anaitwa Zakayo. Zakayo akasikia ya kwamba Yesu anakuja, anapita katikati ya Yeriko. Na Zakayo alijua habari za Yesu. Akasema, nitapanda kwenye mti na mimi ili nimuone. Biblia yangu inaniambia ya kwamba Zakayo alikuwa ni mtu mfupi. Naye Yesu alipomuona kwenye mti akamwambia Zakayo, ushuke, na leo hii nitakaa nyumbani mwako. Na Wayahudi wakashangaa ya kwamba Yesu anakaa, wawezi kukutana na Mungu kwa sababu ya kwamba hawajabadilika, hawajatubu, hawajaacha mabaya na kumkimbilia Yehova.
Msikilizaji wangu, Mungu yuko tayari kufanya kazi na mtu aliyetubu, kufanya kazi na mtu aliyeamua. Ukiamua, Roho wa Bwana atashuka kwako. Ukiamua, Mungu atatembea na wewe. Ukiamua, Mungu atakula na wewe. Ukiamua, Mungu atafanya biashara na wewe. Ninapenda siku ya leo, msikilizaji wangu, nipate kuomba na wewe. Mtazamaji, ninapenda nipate kuomba na wewe mahali popote ulipo. Unasema, Mchungaji Omega Kipemba, ninataka huyu Yesu ambaye nikigeuka anaweza kunibadilisha, ambaye nikigeuka anaweza kunifufua, ambaye nikigeuka anaweza kunibariki na kuniponya. Ninamtaka Yesu. Waweza kufuatisha maneno yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe, nitakase kwa damu ya thamani, Roho wako atembee ndani yangu. Amen. Mtazamaji, ikiwa siku ya leo umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nenda mahali ambapo neno la Mungu linafundishwa kiukweli na Roho wa Bwana anatembea ndani ya kanisa. Ni mimi mnenaji wako Pastor Omega Sagi Kipemba wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Temeke, hapa hapa Dar es Salaam.